Ni kweli wewe ni mama, ni kweli wewe ni mke, ni kweli wewe ni kadhalika ndani ya jamii hii, lakini unatakiwa usimame kama mtu. Namaanisha nini? Unapaswa usimame kama mtu, uweke malengo yako binafsi. Usiishi tu mimi ni mke, kwa hiyo ukiamka asubuhi wewe hujui kuleta chakula cha familia yako, lakini tunaambiwa kuna wanawake kwenye Biblia mifano mizuri, wanakwenda wanafanya kazi, wanaleta chakula cha familia. Ukikileta usimwambie wewe umekaa tu hapa, mwone jana mimi si ndo nimenunua nyama, yaani nikivinunua ona anavyokula, lakini kuleta haleti. Umeitwa kuwa mke, mbebe mme wako. Bwana asifiwe. Mbebe mwenzi wako, weka malengo, jishughulishe kwa ajili ya ustawi wa familia yako. Mwingine akipata hela anatuma kwao. Hivi kwa nini kwao kwako? Yaani kwako ni hapo ulipo. Huko unakopeleka unakwenda kumsaidia mama yako kuendeleza pale kwao au baba yako na yeye aendeleze. Lakini yamkini unapaacha hapo kwako unapoishi ambako ndipo panapokuhusu. Nunua viti vizuri, makochi mazuri, kwa sababu hapo ndio kwako. Usiishi kama mtu ambaye hukuwahi kuwa na maono kwenye maisha yako, maanake maono yako yalikuwa tu ni kuolewa basi.